Habari hii inatokea mkoani Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na mgombea wa ubunge wa jimbo la Arusha kupitia Chama cha Mapinduzi, Paul Makonda ameshiriki ibada katika kanisa la Mlima wa Maombi lililopo Oljoro na kupakwa mafuta ya kupewa kibali cha uongozi, huku akikabidhiwa zawadi ya ng'ombe na kiongozi wa kanisa hilo Nabii Utukufu kwa Bwana.
Na mtumishi wa Mungu unaweza kusimama, unaweza kumuingiza ndani tu kama anaweza ingia, tukamkabidhi kwa madhabahu. Mlete tu huku madhabahuni, njooni naye. Nashangazwa. Anaweza akasimama hapa tu, hapa hapa tu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Paul Makonda, tunakuomba uje upokee zawadi yetu kwako. Mtumishi Moses, msindikizeni mheshimiwa na mwenyekiti wetu, ni zawadi yetu kwako. Amina, barikiwe sana. Leta tu kamba ni, lakini mumshike kwa asije akamwangusha, mimi nampa tu kama ishara. Amen. Asante baba. Mlima wa maombi unaweza mpigia Yesu makofi zaidi ya haya. Basi kwa tunapomimina mafuta hii ya pembe, ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 15:16 anasema Mungu alimwambia Samueli ajaze pembe ya mafuta amiminie Daudi ili awe mfalme, ampe nafasi katikati ya ndugu zake. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunamimina mafuta haya, ni ishara ya wakfu na baraka kwa Mjoli na mtumishi wako, hata akipita kwenye mawimbi mazito, hata akipita kwenye mawimbi mazito. Ulimwekea Daudi mafuta na pembe, lakini Sauli aliwekewa mafuta na chupa, lakini aliyewekewa mafuta na pembe, mfalme uliimarika milele, na moyo wake ulimtafuta Bwana daima. Naomba jina lake lienee kote kwa utukufu wako. Naomba.
Makonda alipata nafasi ya kuzungumza na waumini wa kanisa hilo na kuwahusia kuiombea nchi iendelee kuwa na amani.
Mtu yeyote anaweza kaja akaabudu na akaondoka kwa sababu ya amani tuliyokuwa nayo. Amani ikiondoka, kuna watu wataabudu kwenye mahandaki. Mtumishi wa Mungu amesema hapa habari ya Israeli. Mungu ameingilia kati, mapatano yamefanyika juzi, lakini wangapi wamepoteza maisha kwenye vita ya Israeli na Palestina? Wangapi wamepoteza maisha kwenye vita ya Ukraine na Urusi? Na mataifa mengine yanaendelea kuingia kwenye vita kwa sababu moja tu, kuna watu ndani yao ambao huwa hawakubali mpaka waone watu wengine wamekufa ndio warudi kwenye meza ya mazungumzo. Mnapowaambia jamani, hii njia ina hatari, kama ambavyo maneno ya Mungu amesema kwenye kitabu cha Mithali, machoni mwao wanaiona njia ni njema, lakini mwisho wake Bwana anaiona sio njia salama. Wako watu ambao bila watu kufa wao hawaliziki. Wanachukulia mifano ya mataifa ambayo walikufa watu ndio wakatengeneza katiba mpya. Tanzania ninaikabidhi mikononi mwa Mungu. Nimekuja kuikabidhi Tanzania mikononi mwa Mungu ili Mungu aendelee kutawala ndani ya taifa letu, na isitokee hata siku moja tukamwaga damu kwa ajili ya katiba. Isitokee hata siku moja tukamwaga damu kwa ajili ya uchaguzi. Uchaguzi ni utaratibu wa kuwapata watu watakaotuongoza kwa awamu ya miaka mingine mitano. Sio chanzo cha migogoro, sio chanzo cha kuuana, sio chanzo cha kutokutembeleana, sio chanzo cha kuanza kubaguana kwa dini wala kabila. Uchaguzi utumike kutuunganisha zaidi badala ya kututenganisha. Baada ya kusema maneno hayo, nimalizie neno moja la kukutia moyo. Hapo ulipo, yawezekana kuna watu wanakuambia hujafanya la maana kumfuata Yesu. Yawezekana hata kwenye familia yako wako wanaokushangaa kwa nini unaenda kanisani. Lakini naomba nikwambie neno moja tu. Hakuna mtu duniani aliyepata mafanikio ya kudumu pasipokuwa na Mungu ndani yake. Kama unataka mafanikio ya kudumu, mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kama unataka ushindi kwenye hii dunia, mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Kwa kuwa yeye ndio huwainua watu kwa wakati na huwaponya magonjwa yao. Utakaporejea nyumbani, waambie salamu za Makonda ni kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Huyu hapa ni Nabii Utukufu kwa Bwana, kiongozi wa kanisa na huduma ya Mlima wa Maombi.
Katika mlima wa Bwana inapatikana. Na wewe leo ukiwa katika mlima huu wa Bwana, hicho huwa kisichopatikana, ninakuombea mbele za Mungu kipatikane kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ikiwa ni afya yako haikupatikana hospitalini kama wengine wanavyoshuhudia kupona kwenye mlima huu, na maisha yako pia yashuhudie uponyaji kwa jina la Yesu. Ikiwa ni mali zako zimechukuliwa kwa njia zisizojulikana ambazo hazipatikanagi kwingine, basi katika mlima huu ipatikane kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Amen. Ibrahim anasema katika mlima wa Bwana inapatikana. Maana yake inaweza isipatikane mahali pengine. Unaweza ukatafuta amani na usiipate hata kama una pesa nyingi. Unaweza ukatafuta uponyaji na usipate hata kama una pesa nyingi. Nakumbuka nilikutana na mtu mmoja Dar es Salaam, nilimwombea, alikuwa paralyzed, wamesema sijui mishipa ya mgongo sijui imepata shida gani, amekaa kwa wheelchair. Ni familia ya kitajiri. Nikiwa namsikiliza mama yake namuuliza tatizo lilivyoanzia, ni binti wao pekee sana. Akasema shida ilivyoanza tu, alianza tu kugonjeka, baadaye mpaka kamuuliza mjempeleka hospitali, sema hapa tulipo tumetoka India tuna wiki mbili. Na kule India sana sana tulichoambulia ni baiskeli ya kutembelea. Mmetumia gharama kubwa, tumetumia zaidi ya milioni 400. Sijui kufanya nini, sijui kufanya nini, sijui kufanya nini. Lakini nashukuru Mungu, Yesu alimponya siku hiyo hiyo bure bila shilingi 100. Kwa sababu madaktari wanaweza kutibu na ni nzuri sana wakutibu, lakini Mungu anaponya na anaponya kabisa. Kisichopatikana kwingine inaweza kupatikana kwa Mungu. Watu waliojua siri hiyo wameitumia na wameendelea kufanikiwa. Musa akaendelea kufanikiwa kwenye wito na huduma yake. Kwa sababu gani? Akiona mambo yamezidi, anakimbilia mlimani, anaenda kuomba, alafu akishuka, anashuka na majibu juu ya maisha ya watu. Niliwahi kuambia watu wengi sana wanatamani nipate muda huduma ya ushauri ya mtu mmoja mmoja, lakini ni ngumu. Lakini ni bora nitumie muda mwingi kukaa na Mungu, lakini nikishuka hapa kwa ibada upate jibu lako ndani ya sekunde moja peke yake. Itakuwa ni
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa.
Utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.